Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na title isemayo viongozi walitakiwa wawe ni watu ambao watakao wazuia watu wasifikie hatari, wala sio kuwafariji watu baada ya kupitia hatari. Viongozi ni watu ambao walitakiwa kuwasaidia watu wasifikie hatari, wala sio kuwafariji watu baada ya hatari. Kiongozi anakaa mbele kwa kuongoza njia, wala sio kukaa nyuma, anakuwa kama vile ni backup. Huyo sio kiongozi, bali ni mshindikizaji. Naomba title hii tafadhali ieleweke na iweze kutusaidia kwa picha na sura ambayo watu wameweza kuhangaika katika mengi. Mimi nataka nikwambie kwamba sijawahi kutamani nimwone mtu anaumizwa. Sijawahi kutamani nimwone mtu anateseka. Sijawahi kutamani nimwone mtu anapitia wakati mgumu, wakati ninahisi ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakamsaidia ili aondokane na hila hiyo ya shetani. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki ni kiongozi wa wenzake. Mwenye haki ni kiongozi wa wenzake. Sasa basi, nitataka nikwambie wasimamizi wa watu ambao jina maarufu wanaitwa viongozi ni watu gani? Kiongozi ni kundi ama uongozi ni kundi la watu ambao walio na uwezo wa kufanya kila jema kwa jamii, kwa nchi ama kwa kanisa, huku wakihakikisha watu wanaishi maisha waliotakiwa kuyaishi, yaani maisha ya wema. Kiongozi ni mamlaka ambayo imechaguliwa na Mungu. Uwe uongozi wowote, iwe mamlaka yoyote, inaweza ikawa ni nchi ama kanisa. Unajua, tumezoea kusema ya kwamba wote walio na uongozi kanisani hao ndo ambao walichaguliwa na Mungu. Hapana, hata pia wa kwenye serikali hao wanakuwa wanachaguliwa na Mungu. Sema tu wengi wao wanakuwa baada ya kuingia kwenye uongozi wanaikeuka kanuni ya kimungu. Ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Rumi, sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi 6, anasema: kila mtu naitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka umshindana na agizo la Mungu, ushindana na agizo la Mungu. Nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, Ogopa, kwa maana auchukia, kwa kuwa hauchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kuitii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi. Ngoja niishie kwa tano. Ambu, naomba ile andiko tujaribu kulielewa vizuri. Maana jua hapo pia mwaweza kuinuka kusema ya kwamba sasa mbona maandiko yanasema tuyatii mamlaka, tuwatii wenye mamlaka, lakini mbona wewe sasa wakati mwingine unaenda kinyume na korona na unasema watu wasitii, na wakati Biblia imesema ashindanaye ama nao wapinga wenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu naye atajipatia hukumu. Tukisoma hapa vizuri utasikia ni watumishi wa Mungu katika kila tendo jema. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa watu, ujue wewe ni msimamizi wa watu hao kwa kuwapeleka waweze kutenda wema, iwe katika nchi, popote pale ulipo tu kiongozi, ujue jukumu lako wewe ni kuwafanya watu watende wema. Jukumu lenu nyie ni kuwafanya watu watende wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya uongozi ama uongozi ni watu ambao wanawafanya watu wengine wafanikishe vitu kiurahisi, maana sio jambo rahisi kuleta wasikie wazo la watu wote. Kwa hiyo viongozi wanachaguliwa ni watu ambao walioaminika na wanaosadikika ya kwamba hawa wana uwezo wa kuwasaidia watu hawa ama wana uwezo wa kuliongoza kundi hili na hata kuwafanya watu watulie mioyo. Basi nataka tujue ya kwamba sifa za kiongozi ni gani? Mtu aliyefaa kuitwa kiongozi, sifa zake ni zipi? Sababu na pande zote wanachaguliwa viongozi ambao of course wanaonekana zaidi ya kwamba wana vyeo vyeo. Mimi ninachojua ni kwamba sifa ya mtu kuwa kiongozi, kwanza, sifa ya kwanza ya mtu anayetakiwa kuwa kiongozi, moja, ni mtu aliye na uwezo wa kushawishi watu kufikia malengo ama maendeleo yao ama maendeleo wanaoyatarajia, yeye mwenyewe akiwa ni kielelezo. Sifa ya kwanza ya mtu kuwa kiongozi ni mtu aliye na uwezo wa kuwafikisha watu mahali walipotakiwa kufika, yeye mwenyewe akiwa ni mfano wa kuigwa. Kitu kimoja ambacho tunachokosea ni pale tunapowatia watu ambao tunajua zaidi ya kwamba wana elimu, walisomea uongozi mahali, tunawaweka hao kuwa viongozi. Kama leo tuna viongozi ambao wanaongoza watu hapa Marekani, watu wa miji yetu, lakini pia hata Afrika. Mimi najua kwamba katika viongozi wote hao ambao wanaochaguliwa na kuwekwa kuwa wasimamizi wa watu wengine, ni watu ambao utakuta wana sifa ya elimu ama wana pesa ya kwenda juu, lakini kwa sifa ya wema hawana na hiyo. Kwa sifa ya wema hawana na hiyo. Ila katika Methali 12:26 anasema kwamba mwenye haki ni kiongozi wa wengine, bali njia ya wasio haki itawapotosha. Ndugu, aliyetakiwa kuwa kiongozi ni mtu ambaye anatenda haki.
Ni mtu ambaye anafanya aliyotakiwa kuyafanya, wala sio mtu anayesoma jambo mahali fulani alafu anakwenda kuwatwika wenzake mzigo wawatende hayo, ili hali yeye mwenyewe ayatendi hayo anayoyazungumza ama hayo anayotaka kuyaongoza. Ndugu, sifa ya kuwa kiongozi kabisa kabisa ni wewe uwe kwanza na uwezo wa kuwafanya hao watu wafikie sababu ya wewe kuitwa kiongozi kwa hiyo, lakini wewe mwenyewe ukiwa ni kielelezo. Mimi ninachoamini ni kwamba kiongozi wa wazinzi lazima awe ni mzinzi. Kiongozi wa walevi lazima awe ni mlevi. Kama unawaongoza watu kutenda wema, kama unataka kuongoza watu waishi vizuri, lazima wewe uwe umeishi vizuri na watu wengine, uwe umeishi vizuri na community yako. Hapo ndipo uwaongoze watu kuishi vizuri. Mnaitwa viongozi wa watu leo, lakini wakati nyie wenyewe maisha yenu hamjajiongoza vizuri, hamjaishi sawasawa na mlivyotakiwa kuishi, mmekwama katika mengi. Ukiwa ni kiongozi ambao umekwama katika mengi, amini usiamini, utawafanya watu wakwame pia katika mengi. Mtu wa Mungu, sifa ya kwanza ya kuwa kiongozi ni wewe kwanza kuwa kielelezo kwa watu. Uwe kielelezo kwa maisha yako, wala sio kwa vile ulivyokwenda kusomea, wala sio kwa kutuonesha vyeti kwamba mimi tizama, nilisoma, sijui nilisoma, najua hiki, sijui nimesoma. Hapana, jaribu uwe ni mtu ambaye maisha yako watu wataweza kuyatizama, wala sio kuitizama elimu yako, wayatazame maisha yako, waone mke wako, nyumba yako, familia yako, jinsi wanavyoishi, watoto wako jinsi wanavyoishi, waseme kwa kweli huyu kama tu aliweza kuongoza familia kwa picha na sura hii, najua hata jamii anaweza kuiongoza. Sio tu mtu fulani ambayo mke amemshinda, familia imemshinda, yeye mwenyewe maisha yake yamemshinda, alafu huyo mweke kuwa kiongozi wa jamii ya watu. Huyo hata tupeleka popote, mtu wa Mungu. Tunatamani tuongozwe na watu ambao wameweza mengi, ili watufundishe na sisi kuweza. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kiongozi, kiongozi lazima awe ni mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kutatua matatizo inapotokea, wala sio kulalamika. Narudia, kiongozi anatakiwa awe ni mtu ambaye atakayekuwa na uwezo. Ndio maana kwa wanaoitwa masupervisor kuna kitu ambacho kinaitwa knowledge na skills. Ujuzi. Ujuzi, lazima uwe na ujuzi wa kufanya vitu. Najua kiongozi ama mtu anaitwa msimamizi wa watu, lazima wewe uwe na ufahamu wa juu wa kuweza kuwasaidia watu kutatua shida zao endapo zinatokea. Unajua, unapowaongoza watu, tambua kwamba unawaongoza watu waliokwama katika mengi, watu ambao wanahitaji msaada katika mengi. Kwa hiyo kwa kuwakwamua waliokwama ama kwa kuwaongoza waliokwama, ni lazima wewe ukuwe kwanza umejikwamua katika mengi. Hata kama wakati utakapokuwa na waeleza, watakuja kweli kusema haya, kwa huyu kwa kweli kwa maisha yake hapa ni kama amepavuka hivi. Unajua kuna tofauti wa kuambia watu hapa mnaweza mkaishi hivi, wakati wewe mwenyewe haujaviishi. Sio jambo rahisi kuwaeleza. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya watu, wala sio kulia. Unajua kitu kimoja ambacho kilichonishangaza ni nini? Nilipokuwa mahali fulani, nilisikia viongozi fulani wanasema ya kwamba sijui kama tunaonewa basi, lakini hapana. Kiongozi hufai kuwa mtu wa kulia. Kama unaona tunaonewa, Hebu tafuta suluhisho, watu wasionewi. Ukiona watu wanafanya makosa, tafuta suluhisho. Hayo makosa yanayofanya watu tuingie katika hatari yaondoke hayo. Wala sio kupeleka unapeleka malalamiko. Unajua kiongozi unapopeleka malalamiko unatarajia iweje? Kiongozi utafuta suluhisho, wala sio kuwa na vilio vilio. Mimi najua hapa naongea na watu ambao najua mna elimu, najua mnajua mengi na mnajiita wakubwa. Lakini mimi ninachotaka ujue ni kwamba kiongozi sio wa kupeleka malalamiko. Mnaojiita viongozi wa watu, nyewe msio watu wa kupeleka malalamiko, mwe ni watu ambao mtajua lije lolote sisi tunaweza tukasolve. Kiongozi, leadership ni watu ambao ni problem solvers, ni watu ambao wana uwezo wa kutatua matatizo ya community. Tatueni matatizo ya watu, tatueni matatizo ya watu. Najua hao wengine viongozi ambao unakuta tu uongozi wao ni uongozi tu wa kwenye makaratasi. Ndugu, uongozi ni maisha. Wao wengine wa kwenye makaratasi tu kwa sababu ulisoma mahali fulani ndio uje uwe kiongozi. Utatuumiza ndugu. Watu hatuhitaji ya kwenye makaratasi kwamba tulisoma tunaongoza hivi. Tunahitaji maisha yako, uwe na uwezo wa kutusaidia. Uwe na uwezo wa kutatua. Watu wanaumia mioyo, watu wanauawa, watu wanateseka. Hebu tafuteni mbinu za kuwasaidia watu wa Mungu. Kwa hiyo uwe na uwezo. Sifa ya pili ya kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kutatua tatizo linapotokea. Kutatua tatizo linapotokea. Sifa ya tatu ya kiongozi ni mtu ambaye husikilizwa anapotoa wazo lolote, na hata kama asiposikilizwa, ni mtu ambaye bado atabaki kwenye msimamo wa lile wazo alilolitoa. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi sio mtu anayehamahama, sio mtu ili wazo linatokea anaenda na hili, ili linatokea anaenda na hili. Huyo sio kiongozi, huyo atakuangusha popote. Sifa nyingine kuu ya kiongozi ni msimamo, mtu wa Mungu. Unapojiita kiongozi, uwe ni kiongozi wa kanisa ama uwe ni kiongozi wa jamii ama wa nchi, ujue sifa kabisa nyingine kuu ni msimamo. Uwe ni mtu ambaye ukizungumza neno unakuwa nalo na uhakika. Unajua uongozi wa kwenye mapepa unakuwa una uhakika, mimi nakwambia tu. Sababu kama ulisoma kwenye hii pepa hapo wameandika ukikula mara tatu kwa siku utakuwa na afya, na wengine pia wameleta details zao zingine, ukikula mara moja ndio utakuwa na afya njema. Twende na ipi? Lazima hapo utahamahama kama mkuki wa saa. Lakini kama ni kiongozi ambaye unaongoza kwa ajili ya maisha yako, utatoa wazo, utaambia watu kwamba haya maisha tunaishi 1, 2, 3, na ni kwa sababu ni maisha ambayo una experience wewe. Hata alete wazo mtu mwingine asipokuhakikishia, sio rahisi wewe kuondoka kwenye msimamo wako. Tunahitaji viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kusikilizwa na watu. Unajua, jiulize, kwa nini matajiri, kwa nini akina Bill Gates wanasikilizwa? Kwa nini akina Bill Gates wanasikilizwa? Ni kwa sababu ni watu ambao walifanya mengi kwenye jamii mema, hata kuwafanya watu wao waaminie. Huwezi ukawa tu kiongozi kwa sababu umesoma. Unajua kuna wasomi hata zaidi ya akina Bill Gates, lakini sio maarufu kama akina Bill Gates. So mtu ambaye umefanya mengi ambayo yameleta maana kwa jamii ndio ambayo una uwezo wa kusikilizwa. Kwa mimi nakuomba tu uwe ni mtu ambaye kwa maisha yako, kwa njia zako, uwafanye watu wakuelewe kwa ajili. Unajua ukisikilika kwamba ni tajiri, ukienda mahali kutoa hoja ni rahisi sana kusikilizwa. Watu wakiona kwamba maisha yako yameeleweka na huko ni kiongozi, unakwenda kutoa hoja kwa community ambayo unayoiongoza, ni jambo rahisi sana wewe kusikilizwa. Yesu asifiwe. Nataka nionyeshe uongozi ambao ulitakiwa kuwepo. Uongozi sio kitu ambacho kinaweza ikaja kwa ajili ya upendeleo, kwamba huyu ni wa familia yetu tumchague huyu. Anachaguliwa mwema, anachaguliwa mtu mwema, achaguliwi mtu ambaye kisa tu ana mashabiki wengi ambao wanamshabikia.
Achaguliwi mtu wa kitambi, achaguliwi mtu aliyekuwa msomi kambini Nyarugusu. Unajua wanaojiita viongozi Marekani, mnajua mnachaguana tu nyie kwa nyie, mnajua mnachaguana kwa jinsi mnavyofahamiana. Lakini mimi nataka niwaambie, mkichaguana kwa sura na picha ambayo mnavyojuana huko, mtajikuta community yetu itabaki tu hapa hapa, haitaenda popote. Mtabaki tu mmeanza kupigana na kuchangiza michango na kula watu pesa tu. Labda uongozi sio mahali pa kuchangizia michango, ni mahali ambapo unatafuta kero za watu ziko wapi. Ni kweli inaweza ikachangizwa michango, kwa sababu mahali ambapo kuna watu ndipo watu pia wanaweza wakawa na shida. Lakini mimi naomba ujaribu, mtu wa Mungu, ujaribu sana kuwa ni kiongozi ambaye utakayekuwa na uwezo wa kusikilizwa kwa ajili ya wema mwingi. Unajua ukitenda wema mwingi, hata kama utakuja uongee neno gumu kidogo mbeleni, watu bado watakuwa na utii wa kukuheshimu. Basi hayo ndiyo matatu ya mtu yeyote ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi. Hapa sijasoma aliyesomea hapa. Hapa nakwambia ambao wana uwezo wa kutenda wema. Uwe ni kielelezo, uwe ni sababu ya watu kutulia mioyo, uwe ni mtu ambaye utakayetatua kero za watu, wala sio mtu ambaye utakaye kwenda tu kujisifu jisifu, mimi ndio kiongozi. No, hatuhitaji viongozi kama hao. Uongozi sio jina tu, uongozi ni kazi. Unaitwa kiongozi leo, umeongoza wapi kutenda mangapi mema? Basi ngoja tukaone kazi ya kiongozi. Soma kwanza Biblia, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura yake ni ngapi? Hesabu 11:16. Anasema 11:16 Hesabu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua ya kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Unajua Musa baada ya kulalamika mzigo wa kuongoza watu ni mkubwa. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kaweza leadership mwenyewe. Ndio maana kuna anayeitwa manager, sijui supervisor, team leader, sijui line leader, watu kama nao. So, ndio maana pia hata kwenye vijiji kuna yule ambaye anaitwa de kambi, de village, sungusungu, sijui nani, de classes, sijui de zone, wote hao. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza uongozi peke yake. Lakini pia hapa kuna ambao wanaitwa wale kiongozi wa Marekani nzima, the state, the city. Kwa hiyo wako hivyo, mnaongoza kwa sura na picha kama hiyo. Of course hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi peke yake. Yalimfikia hadi Musa alipopewa agizo peke yake, alianza kumwambia Mungu, Mungu, hivi ni mimi ndiye ambaye nilibebesha mimba zao wote watu hadi uwe ni mzigo mzito? Hayo ni maneno ya mtumishi wa Bwana Musa. Ameanza kulalamika baada ya kuona mzigo ni mzito. Nataka nizungumze nini? Hakuna anayeweza kuongoza yeye mwenyewe. Lazima uwe ni watu. Lazima uwe na watu ambao watakao kusaidia, iwe kanisa iwe nini. Sasa basi, watu waliochaguliwa hapo ni wazee. Hapa Biblia iliposema wazee, sio wazee wenye, unajua uzee upo kwenye miaka, uzee upo kwenye akili, ufahamu. Yaani unapozungumza, unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa na umri mdogo lakini akazungumza maneno ambayo wazee ambao ni wazee kweli kweli waliyafikiria. Uzee upo akilini, uzee haupo kwenye umri kwamba ndevu sijui hivi. Hapana.
Sasa nyie mnapochagua viongozi ambao mnawaita viongozi, mnakwenda kuchagua wazee wenye kuwa na imvi. Lakini hapo tu ndipo mnapokosea. Chagueni watu ambao mnajua wametokeza mambo mengi, wamefanya mambo mengi makubwa na wanaweza wakawa ni msaada kwa watu. Sasa basi, Musa alichagua wazee ambao alisimama nao katika kazi hiyo ya uongozi, kama nyewe wengine mnavyofanya. Sasa nikuonyeshe kazi ya kiongozi ni gani, kazi waliofanya hao jamaa. Ajua nyewe wengine mnapoitwa tu mama the state, sijui papa the state, sijui papa kiongozi mkuu wa Marekani nzima wa jamii wa community ya Wabembe, unakuwa tu ni jitu fulani ambaye unajua wewe kwamba hapa mimi tu ndo. No, kiongozi sio hayo majina ambayo mnapeana. Uongozi ni kazi unaofanya. Sasa kwa sababu nyewe mnafikiri uongozi ni majina hayo na status hizo kubwa kubwa, ndio maana mnajikuta mnakuwa na kiburi. Kiongozi ambaye anachukua uongozi kama kazi hawezi akawa na kiburi kwa watu wanaoongoza, maana anajua yeye ni mtumwa wa wale watu. Sasa sifa ya kiongozi ya kwanza ni kujua kazi au jukumu lake juu ya watu anaoongoza. Sifa ya kwanza ya kiongozi, kazi ya kwanza ya kiongozi, sio sifa, kazi ya kwanza ya kiongozi ni kujua jukumu lake au kazi yake anayotakiwa kuifanya juu ya watu anaoongoza, au kwa nini ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi lazima ujiulize, kwa nini mimi ni kiongozi? Yaani unapokuwa tu kuwa kiongozi lazima uulize kwa nini. Ndio maana kwa wanao applyigi positions ya supervisor ama ya team leader yoyote ile ama ya manager, lazima ikuwe kwenye majo gani, yani unafanya hiyo kazi kwa ujuzi gani ulionao. Sasa nyie mnapotaka tu kwa viongozi, mnataka tu kwa viongozi, hata mjui kazi yenu ni gani. Kwa hiyo ni kiongozi, ni mradi tu ndio ni kiongozi wa Wabembe wote Marekani. Uongozi sio huo. Uongozi lazima ujue nini ulichotakiwa kutenda kwenye au Wabembe wanaoishi Marekani ama kwenye hiyo nchi ambayo unaiongoza. Jukumu lako ni gani? Sawa, najua huna uwezo wa kutulisha wote, lakini ujue kazi yako ni nini. Kazi ya kiongozi. Kiongozi ni kama baba. Kiongozi ni kama baba. Kwa hiyo jukumu lako, ujue tu ya kwamba wakati wowote watu wao watakaoingia katika hatari yoyote, wewe uwe ni wa kwanza kusimama na kuongea uelekeo ambao watu walitakiwa kuelekea. Kila wakati wana wa Israeli walipokwama, walimwangalia Musa. Ajua watu wamekwama katika mengi. Tumeona watu wanakufa vifo vya hatari. Nyinyi ambao mnajiita viongozi Marekani, watu wanakufa vifo ambavyo vifo vilitakiwa watu wafuatiliwe, ijulikane watu walikufeje, ijulikane watu kwa nini wanakufa. Hatujasema kwamba kiongozi unaweza ukazuia kifo, lakini kuna vifo vingine vinatokea kwa ajili ya uzembe. Mimi nazungumza, najua mmetuacha nyuma watu wa Mungu. Najua kwa yote ambayo mnaita mauongozi, hakuna hata mtu wa Mungu, na hata kama yuko mtu wa Mungu ni wale ni manabii 400 wa Ahabu ambao wenyewe kila kitu ni ndio mzee. Watu wanahangaika katika mengi. Nyinyi ambao mnaitwa viongozi, kazi yenu mnaifanya ni gani? Lazima ulijue jukumu lako. Watu leo vijana wanapitia kwenye tatizo la kuoa 25, 20, 15. Haya yalitokea wapi nyinyi ambao mnaitwa viongozi? Nani alioa hivyo? Hiyo ndio lazima ujue kazi yako ya wewe kiongozi ni kujaribu kutafuta matatizo yanayosumbua community yako ili uweze kuyasolve. Najua kuna vitu vingine watumishi wa Mungu hatuwezi tunaweza tukayazungumza kama kuonya, lakini hatuwezi tukachukua hayo mamlaka ya kujaribu sasa kuyafanya sasa yawe kama jinsi tunavyotaka. Ndio maana tunawajia viongozi kujaribu kuwapea uelekeo, muelekeo kwa sura na picha gani. Maana najua mmemwacha Mungu nyuma.
Na mkiongoza bila Mungu, hata kama mliwekwa na Mungu, mkiongoza bila Mungu, ufalme unakuwa hauna nguvu. Mimi nakuja niwaambie kama mtu wa Mungu na niwaambie kero za watu zikoje. Mfano, unapoongoza watu lazima ujue watu unawaongoza kwa nini, wana shida gani hadi waongozwe. Maana anaongozwa aliye na shida. Kwa hiyo kama watu wanahitaji kiongozi, yani kuna mahali wanapokwama. Sasa wewe unakuwa kiongozi, hujui hata watu wanahangaika na nini. Hebu ngoja nikutajie matatizo matatu manne hapa ambao yanasumbua watu. Nikutajie tu matatizo matatu manne. Tatizo la kwanza ambalo linasumbua watu, kwa wewe ambao unajiita kiongozi wa Wabembe, ama nyinyi ambao mnajiita viongozi wa masteti, ama viongozi wa Wabembe Marekani nzima, ama viongozi wa siri. Tatizo la kwanza linalotusumbua leo ni watoto wenu wa kiume na wa kike kupoteza mila katika uvaaji na utendaji. Wamepoteza utu, wanavaa kama nyama, wanatenda kama nyama. Hayo yote ambayo mnaitwa viongozi mnayaona, mnayajua maisha yao ya hovyo wanayoyaishi, maana si nyinyi ni wazazi, yani mnajua. Lakini akina nani ambao wanajiita viongozi waliwahi kuita mkutano wa vijana wote Marekani, tukutane mahali kuna mada kwa ajili ya vijana? Nani aliyewahi kufanya hilo? Kuna pointi kwa ajili ya vijana, kuna mafundisho ya uongozi ama ya kujaribu kuwasaidia vijana namna gani ya kuishi. Nani waliitisha hayo? Okay, kuitisha mkutano Marekani nzima inaweza kuwa kazi kubwa. Baada siri, wangapi waliita vijana? Wakaweka vijana wa kike na wa kiume chini, waambia sisi kama Wabembe tunafaa tuishi hivi, tunafaa tuishi hivi, ama kama Waafrika. Wangapi walifanya? Tumepoteza maadili, alafu huku eti tuna viongozi. Uongozi yani una matatizo. Mkiona watu wameanza kupoteza maadili hasa katika uvaaji, unajua sisi najua tunajua kwetu binti hawezi akapita amevaa chupi mbele ya wazazi, wazazi wakose kuzungumza, anakaribiwa hata na mzazi ambao sio wa kwake. Afrika ambako ulikuwa ukitembea tu na torshi vibaya unazabwa makofi. Leo huko mnawaona watoto wanatembea hadi nusu uchi mbele zenu na mnawasapoti eti wanapendeza. Mimi najua kazi ya uongozi ni kuwafanya watu wasifikie katika hatari. Leo pia zipo hizo kesi za kuvaavaa uhuni hizo, za kulewalewa hizo. Watu wamepoteza hayo maadili yao, wamekuwa wanaona hiyo ndio fashion. Hapo najua mtasema hayo ni maisha yao. Ndugu, kiongozi anaingilia maisha ya watu. Na kama unataka uache basi na maisha yao, basi na wewe sio kiongozi. Maana wewe ni kiongozi wa maisha ya watu. Kwa jinsi ulivyoyaweza maisha yako ndivyo ulivyotakiwa pia kuyaongoza maisha ya watu wengine. Mimi nauliza mnaojiita by the city, viongozi wa city ya Louisville, city sijui ya wapi, sijui wapi, sijui wapi. Nyinyi mnaojiita viongozi wa masiri, mara ngapi mmeweka vijana wenu mjaribu kutueleza mawili matatu kwa ajili ya maisha? Nyinyi wenyewe mmeshindwa, Kiingereza mjui, milugha mjui, mnashindwa, mtawaelezaje watu maisha ya Marekani? Kiongozi ni mtu ambaye ameweza mengi. Haleluya. Kiongozi ni mtu ambaye ameweza mengi, sio mtu ambaye ameshindwa alafu anajiita kwamba naye ni kiongozi wa watu. Huyo sio kiongozi. Ndio maana mimi nasemaga nyie mmeingia katika uongozi kwa ajili ya maslahi yenu. Lazima ujue kinachowasumbua watu, lijue jukumu lako kwa watu, na uwezi ukalijua jukumu lako usipojua nini au watu wanahangaika na nini. Okay, tatizo la kwanza nimekuambia tumepoteza mila, tunaishi sawa sawa, tunaiga mila za hapa, tunaiga maisha ya hapa. Kwanza Canada, Marekani, Ulaya, naona tu wote wanavyoposti kwenye mitandao watoto na wanasapotiana, wanasema hongera mwanangu unapendeza. Uongozi uko wapi? Kama mzazi ameshindwa kulea, uongozi wa Wabembe ulee. Pointi ya pili ni baada ya hapo, si mmeshindwa tu kuwalea, wanajikuta ni watoto ambao wanaishi maisha ya hovyo, wanaenda kukufa vifo vya hovyo, wanakutwa tu barabarani, wanaokotwa humo na mipombe, wamekufa mahali fulani, wamefanya ajali mahali fulani. Mimi ajali sio dhambi, lakini ajali zingine hizi za ulevi ulevi, mnafungwa fungwa ovyo ovyo hizo, kwa nini viongozi msizungumze hilo swala pia?
Mimi najua hao wote wanaojiita viongozi watumishi hawa hawezi wakazungumza wenyewe, wako hapa tu kuwapeleka mbinguni. Mimi najua mimi nililetwa mtumishi duniani kwa sababu ya kuwafanya watu waishi vizuri. Mimi najua watumishi wengine wote labda pengine mliitwa kuwapeleka watu mbinguni, awe anawahusu. Mimi najua aliyenisaidia mimi kuwa hivi angeenda mbinguni, mimi nisingelionekana. Mimi niko hapa ili watu wa Mungu wasiishi kwa tabu, watu watulizwe mioyo. Sasa basi, watu wanaishi wanakufa ovyo ovyo, wanapigwa risasi, mnakuja tu kusema kwamba unajua kwenye kifo cha mama aliyekufa hapa kuna watu ambao walisema kwamba labda tunaonewa, labda no. Kila kifo kina sababu nyuma yake. Ni kweli inaweza ikaja kuwa bahati mbaya, lakini ndugu, bahati mbaya sio jambo rahisi. Mimi nakwambia tu, kifo cha mtu kufuatwa ndani sio bahati mbaya, kuna sababu nyuma yake. Mimi nataka nije niongee nini? Najua naongea haya yanaweza yakaniweka hatarini wakati wowote, ila ninachotaka, sijataka watu muishi kwa maumivu. Sijataka watu muishi kwa maumivu. Mimi sijataka muishi kwa maumivu watu. Sijataka watu muishi kwa maumivu. Natamani watu muishi mioyo itulie. Sio leo tunasikia huyu amekufa hivi, huyu amekufa hivi. Uongozi mko wapi? Hebu jadilini mkajiulize tatizo ni nini, na mnaweza kupeleka maombi kama ni makosa, kwa nini tusisameane? Ndugu, tafuta tatizo kwanza liko wapi. Unajua tatizo halitatuliwi kwa kusameana tu bila kulijua kwamba ni nini kwanza kilichosababisha. Hebu jua kwanza sababu ni nini, alafu misamaha iombwe baadaye. Huwezi kuomba msamaha na hujajua kosa, hujajua nini ulichokosea. Sasa basi, tuwe ni sababu ya kutuliza watu mioyo kwa maisha yetu, kwa njia zetu. Hebu tuwatulize watu, uongozi, tutulize watu mioyo. Vifo vinakuwa ni vingi, kero zinakuwa ni nyingi. Tatizo nyingine, watu baada ya kufa kwa ajali, watu wanachunwa, watu wanachunwa, watu wanatolewa viungo. Kama nyie kweli mnajiita ni viongozi nyie, kwa nini msiendi kwa government? Kwa nini msiendi mnawaambia sisi asili yetu mtu akifa haruhusiwi kuchomolewa kiungo chochote? Unajua, nilipoongea na baadhi ya viongozi ambao wanajiita viongozi wa Wabembe, wananiambia unajua haya ni mambo ya government, kwa hiyo sisi hatuna na jinsi tunaweza fanya, ni vya hapa kwao. Ndugu, maiti ya Waislamu haikae ndani muda mrefu. Sasa watu wanapitia hatari nyingi, watu wananyofolewa viungo, watu wanatolewa viungo vya miili yao, viungo vya miili watu inauzwa, na nyewe wenyewe mnajua nani amekwenda kupeleka ripoti popote. Hata kama hawatawasikiliza leo, lakini wajue wanachokifanya tu na kifahamu. Watu wanaokufa kwa ajali, watu wanaokufa kwa risasi, wanatolewa viungo. Unakuta anakwenda kukaa mortuary muda wa okay, kukaa huko sio dhambi, sio vibaya, lakini jiulize kazi gani ya dokta kabisa pale kwenye ile hospitali, kwenye mortuary, dokta ana kazi gani? Anapima viungo ambao bado vina nguvu, anavitoa na kwenda kuviuza. Sasa haya yote si kana kwamba community yetu haijui, mnajua, lakini nani sasa ajitoe? Na mimi nawaambia kazi yenu nyie hamuijui. Lazima mtafute kero za watu ziko wapi. Mimi waga nasikitika sana, ni maiti kadha wa kadha ambazo tunazifahamu na nyewe wenyewe mnajua kwamba zilitolewa viungo. Nakuta tu mtu amepasuliwa mahali. Ndugu, nataka niongee uongozi, ujue kero za watu. Jua kero za watu. Okay. Lingine, watu wanaishi maisha ambayo swala la kuoa na kuolewa linakuwa ni kero. Watu wanaolewa pesa nyingi, utafikiri wanauziana watoto. Akina nani waliwahi kukaa wajaribu kutuliza hiyo ghasia hiyo?
Ndugu, mimi nakuhakikishia uongozi ni kutafuta kero za watu. Lakini kwa sababu nyewe wenyewe ni watu ambao mmejaa mitamaa, mnatamani hiyo mipesa, ndio maana nyie ni mwendo tu wa kukaa kimya, mnasubiri mtu afe alafu mchangize pesa. Hivi nyie kama kweli ni viongozi, najua kama state ya Louisville mtu akifa kila familia inachangiza dola 100. Hapa kwetu Louisville, Kentucky, mtu anachangiza dola 100 kila familia. Unakuja sasa kuangalia mazishi na gharimu ngapi, zipo familia ngapi? 100 ya hapa kwetu ya kila familia, 50 ya siri za nje ambao watakaotuma misaada kama Bowling Green, Lexington na siri zingine. Mimi nina uhakika kwa kila msiba hatukosaki kufika 15,000 ama 20,000 watu wakitia hiyo pesa hiyo. Mimi nataka niulize, inakuwa ni gharama gani mnatumia ya kuchukua pesa zote hizo? Mimi naomba niseme nini hapa? Najua naongea mambo yenu. Mimi nafikiri hatuko hapa juu ya kuzika watu sisi. Hamjawekwa viongozi kwa sababu mwe wa kuchangiza michango kwa ajili ya kuzika watu. Hebu tafuteni tatizo kwanza inayosababisha watu wafe vifo vya ovyo ni nini? Nyie sio viongozi kwa sababu tu ya kuchangiza michango ama kuhamasisha michango ya kuweza kuwazika watu. Nyinyi ni viongozi wa kujaribu kutafuta kero za watu ziko wapi? Watu kwa nini wanakufa vifo vya ghafla? Mtu wa Mungu, mimi ninaamini ya kwamba viongozi mnatakiwa mwe watu ambao mtatafuta kero za watu mzitatue. Leo mnakuwa mnatishiana maisha. Sikia siku fulani uongozi wa Louisville unasema kwamba kama kutoa pesa uache, na sisi siku ya msiba wako hatutafanya chochote. Mimi kwanza, ngoja mimi niseme kitu hiki. Najua mimi ni mtu wa Mungu na mimi najua siwezi nikahangaika. Hicho ambacho mnaita akiba, kuweka pesa ya mtu akifa, sijui atazikwaje. Yakitokea sawa, lakini haya mengine ya kukaa tunachangishana kwamba mtu akifa tunafanyaje? Yaani inakuwa ni vikundi vikundi kwamba tukuwe tunachangiana pesa ili mtu akifa twende tumwangalie. Ndugu, nyinyi ndio mnasababisha watu wafe. Kwa sababu mnapochanga pesa kwa sababu mtu akifa twende tumzike ama twende tumwangalie, yaani maombi yenu ni mtu afe. Mnaanzaje kuchanga pesa ya mtu kufa? Hiki ambacho kinaitwa sijui insurance ya nini, sijui insurance ya mtu kufa. Ni vitu vimoja vya kipumbavu. Kuja kuangalia tu upumbavu. Mimi nishawaambia hivi, mimi nife, yeyote asije kwenye msiba wangu, niozee ndani, niozee mochwari, sijui nikaunguzwage. Taarifa mnabaki nao nyie. Mimi najua mimi ni mtu wa Mungu hapa, sijali kama nitakufaje, ila ninachojali kero za watu ziondoke. Unasema vibaya, tutaona yakikukuta, yakikukuta. Ndugu, yakinikuta, yakinikuta, yakunikuta. Unajua hata kama nikifa mtakao baki na shida bado ni nyie. Ila kwa wakati mimi nitakapoishi, siwezi nikataka watu wote wawe na kero duniani. Hebu wafanyeni watu waishi vizuri. Mimi naongea na uongozi. Kumbuka hapa bado nipo kwenye sehemu ya kwanza. Lijue jukumu lako kama kiongozi. Lijue jukumu lako. Jukumu lako sio kuchangiza michango ya mtu amekufa ndio uchangize michango, nili daftari tu la michango nani ametoa. No. Hebu tafuta kero, sababu ya mtu kufa ni nini? Mtu amekufa tu ghafla. Tule tuzike. Hebu tafuta, uliza swali, amekufaje huyu mtu? Hapo tutaona sishike, tutaona nini? Tutoleni lugha ambazo zitafanya watu wasiulize maswali.
Acheni watu waulize swali, mtu amekufaje? Acheni watu waulize maswali, mtu amekufaje? Kama risasi sawa, lakini mbona maiti, mbona ni kama sio risasi? Acheni watu waulize swali. Mimi naongea, mimi najua ni sauti yaweza ikaleta mtafaruko, lakini najua mimi ni sauti ya Mungu duniani. Sio kana kwamba watu wakae na kero, uharibifu uzidi kusapotiwa. Kuna kero nyingi sana zinaendelea. Jamii zetu mnatizama, mnaangalia, mnachosubiri ni mtu afe mwende mzike. Yote haya hapa ninayokutajia, yote yanasababisha kifo. Uvaji mbaya na ulevi wa watoto wetu ama watoto wenu unasababisha vifo vya haraka, sababu Biblia inasema miaka ya mtu mwovu itapunguzwa, miaka ya mtu mtenda dhambi itapunguzwa. Ndio maana msijiulize kwa nini vijana wengi wanakufa. Vijana wengi tunakufa ni kwa sababu ya maisha machafu tunayoishi. Jambo fulani, mlevi mlevi, mzinzi mzinzi, utakufa tu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama leo bado unaishi unajidai, mimi bado naishi leo, bado utakufa tu. Sifa ya pili ya kiongozi, ya kwanza ni kujua kazi yake. Ya pili ni kuyafahamu mahitaji ya watu. Mahitaji ya watu. Kiongozi ni kama mzazi. Kama kiongozi ni kama mzazi, mzazi anajua watoto wanahitaji nini. Nyie viongozi wengine, mimi ninachojua, nyie mnajua tu namna gani ya kuongoza, lakini mnaongoza pasipo kujua watu hao mnaowaongoza wanahitaji nini. Hapa nazungumza na nchi, nazungumza na jamii yetu ya Wabembe iliyopo Marekani, hata zilizopo kwenye miji ya Ulaya, hata Umoja wa Ulaya uliopo. Haleluya. Nikusomee Biblia. Jua sijasoma Biblia kwa muda. Kitabu gani? Cha Luka 9. Luka 9 12 15. Anasema Luka 2 12 15. Anasemaje? Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara, wakamwambia, uage mkutano ili waende katika kijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hakuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukawanunulie chakula hawa watu wote nyikani, hawa watu wote vyakula. Kwa maana wanaume waliokuweko walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akatoa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Na shaba. Nini hapo nataka tuongea? Sitaki kuongea kwa habari ya Yesu. Yesu na tenashara. Tenashara ni wale 12. Wale wanafunzi wake. Walipokuwa na watu, wanafunzi walifikiria jambo ambalo Yesu alikuwa bado yuko busy tu, wanamwendea mwalimu, hebu waketishe watu, waache watu waende, waache watu waende, sababu wana njaa. Ukiwa ni kiongozi, jua watu wanahitaji nini. Sasa nyewe wengine ambao mnajiita wasaidizi, sijui wasaidizi wa Wabembe Marekani, nyie mko tu kwa ajili ya mahitaji yenu, nyie mko kwa ajili ya matatizo ya watu wapendwa. Yaani mko maselfish, watu ambao mnajijali tu nyie, mnakula pesa za watu. Hivi niambieni, kwa pesa zote ambazo mnazochangiza kwenye misiba, inakosa kubaki yoyote kwenye akiba kwamba kwa mazishi yaliyofanyika tulibakiza pesa fulani? Ndugu, msitaki kutufanya sisi kwamba ni watoto.
Ni kweli mmetuzidi umri, lakini akili zetu, nimekwambia mzee sio hivi. Uzee upo kwenye akili. Mimi nakuwa kama mzee, akili zimo. Hebu yajua matatizo ya watu. Watu wanasumbuliwa na nini? Watu leo wanakuwa wakosefu wa adabu na mnawatizama tu uongozi. Miji inahangaika, watu wanateseka, uongozi upo tu unatizama. Haya, sifa ya kazi ya tatu ya kiongozi, uwe na uwezo wa kutatua, uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Hao viongozi ambao tunawaita viongozi wa Wabembe, nyinyi mna uwezo wa kutatua, mimi nawaambia. Kwa maneno yenu mengi ambayo nimewahi kuyasikia, nyinyi ni wahoga tu. Yaani nyinyi mmeingia tu kwenye uongozi, mnafikiri uongozi ni tambarare tu, mtateleza tu. Ndugu, uongozi ni mlima. Muulize Musa. Musa alifika mahali akaanza kusema, hao watu mimi ni kama wamekuwa ni kero kwangu. Sasa Mungu, mimi naomba tu uniue. Kuongoza watu sio jambo la kawaida. Sasa nyie hamjali watu, mnachojali tu ni niitwa mimi ni kiongozi wa Wabembe Marekani. Uongozi sio huo, mtu wa Mungu. Uongozi ni kazi unavyowasaidia watu. Sasa uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Mmetatua mangapi? Kama ni kufa bado tunaendelea kufa. Kama ni kufungishana bado vinaendelea. Kama ni uvaaji mbaya bado unaendelea. Kama ni kuoana sijui 25,000, 20,000, 15 bado vinaendelea. Uongozi mna kazi gani? Mnaojiita viongozi wa Wabembe kuchangisha tu pesa tu kwa ajili ya misiba. Nishawaambia hatujaja Marekani kwa ajili ya kuzika. Hebu ongozeni vizuri, watu wataishi vizuri. Ongozeni tu vizuri, ongozeni vizuri, ongozeni vizuri, watu wataishi vizuri. Hesabu 14 mstari wa 6 anasemaje hapa? Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwa waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili tuipeleleze ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi hii yenye wingi wa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni akina Kalebu, ni watu ambao walitumwa kwenda kupeleleza. Najua kuna watu ambao mnaweza mkawa viongozi na mnatumwa mahali kwenda kupeleleza, mkaja na taarifa mbaya. Sio rahisi kuwalea watoto Marekani. Hiyo ni taarifa mbaya. Mimi nakuletea taarifa kwamba ni msimamo tu. Unajua kuna mijitu ambayo inaweza kusema Marekani sio kama Afrika. Mimi nakwambia ni taarifa mbaya ya watu, ya wale wengine 8 ambao walikwenda wakaleta taarifa mbaya kwamba wale watu ni mijitu, ni watu ambao wanakula watu, ni watu ambao wana miili minene. Mimi nakwambia hivi, kuwalea watoto Marekani sawa sawa na tulivyolelewa Afrika inawezekana. Ni wazazi tu wasimame kwenye msimamo, maana hata wazungu na hao ambao mnaita serikali hapa nao pia ni watu. Hakuna mtu ambaye hata kama yeye ni wa serikali ambao mtoto wake anaweza akavaa uchi na anaruhusu hilo, isipokuwa yeye mwenyewe akili zake pia zimeharibika. Nakwambia inawezekana. Kiongozi uwe ni sababu wa kutuliza watu mioyo. Tuliza mioyo ya watu, tuliza. Kusomea ile andiko hapa, Zaburi mahali fulani hapa. Kusomea Zaburi mahali fulani hapa. Isaya. Isaya ngapi? Isaya 40. Akasema, watulize mioyo watu. Watulize mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Tuliza mioyo ya watu. Watu wamehangaika Marekani, mawazo yuko huku, tutakufa huku Marekani, watakuja kutumaliza. Atokee kiongozi ambaye atakayewatuliza watu moyo.
Mtu anatulizwa moyo kuambiwa nini anachotakiwa kutenda. Ndio maana mwenye haki ni kiongozi wa wengine, sio aliyesomea mahali, aliyekuwa prefect kambini ama aliyekuwa na no. Watulizeni watu mioyo, yani kwa yale ambayo wewe ulivuka kwayo, watulize watu mioyo kwa hayo. Yesu asifiwe. Tuliza mioyo ya watu unayejiita kiongozi. Tuliza. Sio kiongozi una kelele tu, sijui nitafanyeje, sijui nitafanyeje. No. Tuliza mioyo ya watu. Shida mmewacha watu wa Mungu nyuma, lazima muhangaike sana, lazima muhangaike. Basi mwisho wa yote, kiongozi hakikisha watu wamefika salama walipotakiwa kufika. Hakikisha watu wanaishi kwa kutulia mioyo, na huyo ndio kiongozi ambaye mimi namjua. Hakikisha watu wanaishi vizuri sasa kwenye community zao, sio nyie watu wanateseka huku na huku, watu wanauawa ovyo, watu wanapigana, watu wanatukanana, nyie tu mnatizama tu hivi eti viongozi. Hapa na mwingine sio, huo ni ulaji ambao umeutengeneza nyie, huo sio uongozi bana. Huwezi ukataka kupata ulaji katika uongozi, hapana. Mnaingia tu kwenye uongozi kwa ajili ya ulaji wenu nyie. Sioni hata kazi ambayo mnaifanya. Tulizeni mioyo ya watu, waongozeni watu kutenda wema. Daniel ngapi? 12:8. 12:3 Daniel. Anasemaje hapa? Anasema kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele hata milele. Ongoza watu watende wema. Ongoza watu waishi walivyotakiwa kuishi. Kiongozi sio ambaye alisomea mahali, kiongozi ni ambaye maisha yake yamefanikiwa. Baadhi ya wengi ambao mnajiita viongozi wa Wabembe, watoto wenu kwanza wanavyovaa, watoto wenu kwanza wanavyoishi, nyumbani kwenu mnavyoishi na waume zenu ama na wake zenu, amngestahili kabisa. Wengi wenu ni walevi, wengi wenu ni wazinzi, wengi wenu mna tamaa ya pesa, alafu mnajiita kwamba ni viongozi ambao mnatakiwa kwamba tu kuwasimamia watu. Hapana, uongozi sio elimu ulionayo. Uongozi ni maisha ambayo uliyaishi wewe ya kupita katika mengi. Umeshindana na mke wako, utawezaje tu kuongoza kundi nzima la Wabembe waliopo Marekani? Uongozi sio huo, uongozi ni maisha. Uongozi uwe ni sababu ya watu kutulia mioyo, lakini pia uongoze watu kutenda wema. Viongozi wetu hawa hapana. Najua ni moja kati ya mtu ambaye nitakuja tu niongee, ambayo najua haya yanaweza kaleta maana. Mungu akinipea neema naweza nikaendelea na kuzungumza haya haya, ila kama sivyo basi hii nafikiri pia imetosha, maana najua ina mambo mengi hapo ndani ambayo pia yaweza kuleta maana kwenye jamii yetu. Ninasikitika ninapoona watu wanakufa ovyo ovyo. Ninasikitika ninapoona watu wanaishi tu maisha ya ovyo, na tuna watu ambao wanaitwa viongozi. Nyie sio viongozi jina, nyie ni viongozi kwa ajili ya kazi. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii, sauti ya mtu aliyaye toka nyikani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.